BMG pamoja daima.
Tumelima kitaalamu kisasa kabisa tangu mwanzo kabisa uandaji wa shamba katika upandaji na kulihudumia shamba hadi katika hatua hii ya kuvuna. Na utaalamu huu wametuwezesha shirika la TAHA. Kimsingi TAHA wametusaidia sana kutupatia mafunzo ambayo hatukuwa tukiyapata hapo awali, maana tulizoea kulima kilimo cha kawaida tu bila kujali utaalamu au maarifa yoyote ambayo yangetusaidia kuweza kupata mazao yaliyo bora zaidi. Lakini tulipojiunga na TAHA wametusaidia namna ya kuweza kulihudumia shamba vizuri, kuandaa mbegu vizuri, kutunza haya mazao yote vizuri, na hata namna ya kuchuma, si kuchuma tu kwa mradi umevuna au yamefikia hatua ya kuchuma, lakini hata uchumaji nao unatakiwa uwe vizuri ili mazao yaendelee kuzalisha na kuzalisha zaidi.
Elimu sisi imetusaidia kwenye kikundi kama yani kulielewa shamba, pili ulimaji wa kisasa wa matone kwamba ambao umetusaidia sana katika hata kilimo chetu bora na mazao yetu mazuri kama haya. Nadhani shirika hili tunalipongeza kwa hilo. Lakini pili, sisi kama kikundi chetu cha Umoja wa Vijana Nyakalekwa, shirika la TAHA limetuwezesha kufahamiana, kuaminiana na kusaminiana na kushirikiana katika kazi za kilimo kama hizi.
Tunatoa maji kutoka kwenye ziwa Victoria. Wametuwezesha watu wa TAHA pamoja, wametuwezesha watu wa TAHA jenereta pamoja na hii mpira. Lakini masuala ya mafuta ni sisi kama wanakikundi tunajipanga kwamba tunachanga shingapi shingapi, tunaweka kwenye mfuko, baadaye tunanunua mafuta ya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji na kumwagilizia kila siku.
TAHA wametusaidia pia katika habari nzima ya masoko, kwa maana wametuunganisha na wadau mbalimbali ambao wananunua haya mazao ya bustani. Na kwa sasa hivi tunapovuna tunategemea kwamba mazao yetu tutayapeleka katika soko la uhakika eneo la mkoa wa Dodoma, ambako ndiko ambako tumepata taarifa za awali kwamba kuna soko zuri la mazao haya. Lakini pia kupitia TAHA wao wana fursa au wana miunganiko na masoko ya nje pia. Kwa hivyo tunategemea pia, kwa sababu tu ya changamoto hizi za corona, kama mipaka ikifunguliwa, tuna uhakika pia wa kupeleka mazao yetu hata nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kwa hivyo TAHA ni shirika ambalo kwa ukweli limetusaidia sana sisi ambao ni vijana, lakini linawasaidia na wakulima wengi pia kuweza kupata manufaa katika kilimo wanachokifanya.
Matarajio yetu si kuishia hapa, na hapa sisi kama kikundi hatujaafiki kulima hili shamba. Tumeona kwamba shamba hili ni dogo, tutajitahidi kutafuta shamba lingine kubwa zaidi ili tujiwezeshe vizuri zaidi.
Tunatarajia baada ya hapa kila mmoja wetu atakuwa na shamba lake. Anapokuwa kila mtu na shamba lake, tunaweza sisi kama sisi wanakikundi tukapanga kwamba awamu hii tulime zao hili, na tukishalima hili zao, kwa sababu tupo na watu wetu wa TAHA, wanaweza kutuwezesha kututafutia masoko na tukauza kwa wepesi zaidi tunapokuwa na mazao mengi kama wana kikundi ambacho ni kikundi kimoja, ina maana tukua watu wanne, tukilima kila mtu labda tukasema labda awamu hii labda tulime nyanya, wote tukalima nyanya. Ina maana nyanya zinapoiva sokoni tunakuwa na mzigo wa kutosha sisi kama wana kikundi tunajitegemea.
Kupitia TAHA mtu anaweza tunasema anaweza katoboa kimaisha. Kwa sababu hili ni shamba ni dogo tu, tumelima wastani wa nusu ekari, lakini kwa mazao yaliyoko hapa, yoyote yule atakayeweza kuliona hili shamba atajihakikishia tu kwamba mazao yaliyoko hapa yanaweza yakatoa kipato kikubwa zaidi.
Wito wangu kwa vijana, napenda kuwashauri kwamba wasibweteke, kwa sababu kuna nafasi nyingi. Hata katika kikundi chetu hiki tulikuwa vijana wengi ambao tupo vijana 14, lakini vijana walioonyesha nia katika kilimo ni wachache. Kumbe basi vijana sisi tunaweza tunapowezeshwa na kusapotiwa na watu. Tusione kwamba kilimo eti ni utumwa, hapana. Unapolima hili zao, ina maana moja kwa moja unajiwekea hadhina au unajiwekea lengo la baadaye kwamba ukishaivisha zao hili utapata hela kwa ajili ya kufanyia kitu hiki. Sasa ukishaipata ile hela unaweza ukafanya kitu kikubwa zaidi. Tofauti ni kwamba ningekuwa nimebweteka nyumbani kila siku natulia nyumbani, hata ile wazo nisingekuwa nalo. Na pia Nisingeweza pia hata kufikiri kwamba kuna kilimo cha kisasa cha namna hii.
Ninatamani kwamba siku moja niweze kuwa mzalishaji na msambazaji wa mazao haya hata nje ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo nina imani tu kwamba kupitia utaalamu wanaotupatia TAHA hizi ndoto zitafanikiwa. Ninaamini tu siku moja nitakuwa mmoja wa wakulima wakubwa zaidi hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki. Na kupitia hivyo nitakuwa milionea. Naamini nitakuwa milionea.
Lengo ni kutaka waweze kujiajiri katika kilimo. Kilimo ni ajira ya kudumu.
Hii kikonyo msikiondoe. Lazima kibaki hata kama kimekatika namna hii, lakini lazima hiki kibaki kama hivi kilivyo. Tupo pamoja? Yeah.
BMG pamoja daima.